بسم الله الرحمن الرحيم.
أذكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر الأحيان.
النونية،
جاءتكم سنية مأمونة من شاعر ذرب اللسان معاني، أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا
نونية الإمام القحطاني. النونية.
ثم ذكر الناظم رحمه الله تعالى مسألتين عظيمتين مما يقع بعد البعث من المسائل التي يجب الإيمان بها.
وليس يملهن.
المسألة الأولى الصراط، الإيمان بالصراط. يقول رحمه الله تعالى: وصراطنا حق وحوض نبينا. مسألتان. Na sirati yetu ni haki. Amesema siratuna, kifanya idhafa kwenye dhamir ya المتكلم ومعه غيره au المعظم لنفسه, lakini hakukusudia dhamiri bali ni kwa sababu ya dharura tu ya shairi. Lakini kusema kwamba sirati ni haki wa siratuna haq, na sirati ni haki, kwamba katika vitu ambavyo Muislamu atakiwa aviamini kwa mujibu wa maandiko yaliyokuwepo katika Qur'ani na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba huko mbele tunapokwenda katika siku ya kufufuliwa kuna kitu kinaitwa as-sirat, na ni wajibu kuamini. Wa huwa al-jisru al-mamdud ala matni jahannam, au huwa al-jisru alladhi yunsabu ala matni jahannam fayamurru alayhi jami'u an-nas ala hasabi a'malihim. Ni jisri, jisri ni daraja ambalo litawekwa juu ya mgongo wa jahannam. Pale mahali iliko jahannam, juu yake patawekwa bridge, pale patawekwa jisr ambayo itakuwa sasa watu wote watapita hapo, viumbe wote kwa kuzingatia amali zao. Falmu'min alaiha katarf wa kalbarq, mu'min akiwa juu ya hiyo sirat katika matni ya jahannam anapovuka, kuna ambaye atavuka kama kupepesa kwa jicho, kama vile anavyofumba jicho na kulifumbua pap, kwa kadiri ya amali yake itakavyokumsukuma na nguvu ya imani yake na nuru ya imani yake na moyo wake, nuru ya ilmu na amali itamsukuma kama kupepesa kwa jicho pap, kashavuka. Na mwingine atapita kalbarq, kama umweko wa radi, pap pap, kashapita. Wakarih, na kuna mwingine atapita katika waumini kama upepo, pap, kashakwenda. Wakaajawidil khayl, na kuna watakaopita kama vile mafarasi wanaokwenda mbio, warikab na rikab, ngamia. Fanaji musallam, kuna ambaye atakayeokoka, atakayesalimishwa, lakini kuna ambaye najim makhdush, kuna atakayeokoka lakini atakayeparazwa, kwa sababu katika ile Jahannam kuna kalalib, kuna vigovya vile kama nyengo hivi, vitu gani vimekaa vinasomba tu, vinavuta watu makundi kwa makundi. Sasa kuna watu wengine kutokana na zile amali zao wataparazwa, lakini atasalimika, kakoswa koswa. Lakini kuna wengine watapita salama. Lakini kuna ambao ni makdusun fi nari jahannam, watakaorundikwa katika moto wa jahannam. Atapita wa mwisho wao, hata yamurra akhiruhum yushabu sahba, atapita yule wa mwisho wao hali ya kuwa anaburutwa kuburutwa, kwa sababu kuna ambao watapita kwa kusota. Na imekuja katika hadithi au katika aya pia imekuja kwanza ya hadithi ile Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kuhusu kauli yake Allah, yas'a nuruhum baina aydihim, nuru yao itakwenda haraka mbele yao. Asema ala qadri a'malihim, ile nuru itawatangulia, itakuwa kwa haraka kwa kadri ya amali zao. Yamuruna ala sirat, watakuwa watapita juu ya sirat. Minhum man nuruhu mithlu aljabal, Kuna ambao nuru yake ni kama mlima, kama jabali kubwa. Wa minhum man nuruhu mithlu an-nakhla, na kuna ambao nuru yake ni kama mtende. Wa minhum man nuruhu mithlu ar-rajuli al-qa'im, wa adnahum nuran man nuruhu fi ibhamihi yattaqidu marratan wa yatfa'u marra. Na kuna ambaye katika wao nuru yake ni kama mtu aliyesimama, na yule wa chini yao kabisa ni yule ambaye nuru yake, yani mtu wa chini yao kwa nuru ni yule ambaye nuru yake iko katika kidole gumba chake, mara inawaka mara inazima, mara inawaka mara inazima. Hii ni kwa kadiri ya imani aliyonayo. Kwa hiyo katika hali ya hatari, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa ataipita hiyo jahannam, ataiendea jahannam. Na hilo limekuwa kwa Mola wako ni hukumu yenye kuwajibishwa, ni jambo la wajibu, hatman, jambo la wajibu, maqdiya, lenye kuhukumiliwa. Lakini watakapopita kwenye jahannam, thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, na tutawaacha madhalim katika hiyo jahannam hali ya kuwa ni wenye kukita magoti. Nasallallahu alafia wassalam. Kuna watu watasalimika na hilo na watapita salama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi kuwa katika hao. Lakini sirat ni madhadatun mazallatun alayhi khatatifu wa kalalib wa hasaka, ni mahali pa hatari kabisa na ni giza, na kila mmoja atakwenda kwa kiasi cha nuru aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kazi ni ndefu. Kutaka nuru hakuna wa kuangazia kwamba baba nipe nuru au mama nipe nuru. Utaambiwa irji'u wara'akum faltamisu nura, hakuna mahali pa kurudi. Rudini nyuma yenu duniani mkatafute nuru, kwa sababu nuru yapatikana huku duniani. Kwa hiyo katika masala aliyotaja wasiratuna, as-sirat, al-imanu bis-sirat. Mu'tazila wanapinga kuwepo kwa sirat, wanasema hakuna kitu cha sirat. Sirat ni uongofu tu, ni njia, ni ile dini, lakini sio kwamba kuna njia huko peponi inaitwa sirat, hakuna. Wamepinga haudh, wamepinga sirat, wamepinga mizan na mambo chungu nzima, wamepinga kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini biuqulihim alfasida. Wa haudhu nabiyina sidqun, na birika na hodhi la mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pia ni kweli. Kutakuwa na haudh ya mtume sallallahu alaihi wasallama. Lahu adadu nujumi awani, lahu awani adadu nujum, ndio takdiri yake. Haudhi hiyo ina vyombo, gilasi zile za kunywea kwa idadi ya nyota, kama idadi ya nyota. Lahu adadu nujumi awani, yani lahu awani adada nujum, kama idadi ya nyota, ina vyombo kama idadi ya nyota. Wakina nani watakaokunywa katika haudhi hiyo? Anasema yusqa biha sunniyu, atanyweshwa katika sehemu hiyo mtu wa sunna, a'dhaba sharbatin, kwa kunywa kuliko kutamu zaidi. Wayudhadu kullu mukhalifin fattani, na atazuiwa kila mwenye kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufitini, hatasogea katika haudhi. Mubtadi wa aina yoyote hatasogea katika haudhi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyosema mtume sallallahu alaihi wasallam, ana faratukum ala alhaudh, mimi ni mtangulizi wenu na watangulia kwenye haudh. Aliwaambia masahaba zake tutakutana kwenye haudh, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam akashafariki, ametangulia mbele ya Mola wake. Na siku ya kiyama umma min alawwalin wal akhirin, tutamuona wapi sisi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia masahaba zake, mtanikuta kwenye haudh, ana faratukum fil haudh, mimi ni mtangulizi wenu, mtatangulia, mtanikuta kule kwenye haudh.
La yurfa an ila rijalin minkum, wataletwa watu miongoni mwenu, hatta idha ahwaitu unawilahum, mpaka nitakapokuwa nimekusudia kutaka kuwapa, ukhtuliju duni, watachukuliwa nyuma yangu. Faaqulu ay rabbi ashabi, nitasema ye Mola wangu, hawa ni watu wangu. Yaqul la tadri ma ahdathu ba'dak, ataambiwa wewe hujui wamezusha nini baada yako hawa. Katika riwaya nyingine ikasema faaqul suhqan suhqa liman ghayyara ba'di, basi kuangamia au kuwa mbali awe mbali yule aliyebadilisha baada yangu. Hadithi hii imekuja kwa alfadhi tofauti tofauti, na kwa sababu ya hawa za nafsi baadhi ya watu wakaitafsiri kwa maana tofauti na wakaichukua kama ni tani kwa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya ujinga wao na hawa za nafsi zao ndio kikawapelekea hivi. Lakini maana ni kwamba wapo katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona kuwa ni katika maswahaba zake, kumbe ni wanafiki. Kuna watu aliwaona kuwa ni katika masahaba zake wakati akiwa hai, walirtadi baada yake. Makabila mbalimbali yalirtadi baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maal asaf wale waliosimama kuwapiga walioritadi ndio waingizwa katika jumla ya hao wanaotukanwa, kwa sababu aliyesimama madhubuti kabisa kupigana na watu hawa ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda. Na mpaka Abu Bakar alitaka kutoka yeye mwenyewe kwenda vitani baada ya kuchaguliwa kuwa khalifa, ataka atoke ende vitani akawapiga murtaddin. Ali bin Abi Talib akamzuia radhiyallahu anhu, akamwambia wewe ni khalifa, ukitoka wewe ukaenda vitani Waislamu watakuwa hawana mahali pa kurejea, wewe baki, peleka jeshi tu. Jeshi likatoka likaenda kwa Bani Hanifa na sehemu mbalimbali liqitali almurtaddin. Allah subhanahu wa ta'ala akauzima moto huu, kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah wayas'auna fil ardi fasada, kila wanapouwasha moto wa vita Allah anauzima. Kwa hiyo Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala alisimamia jambo hili. Ndio maana tunasema kwamba kuna watu walikuwa ni katika masahaba lakini irtaddu baada mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wengine wote waliokuja baada yao wakabadili mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaingia katika waidi huu, ghayyaru wa badalu. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeelezwa katika hadithi ambazo ni mutawatir, mimma tawatara hadithu man kadhab wa man bana lillahi baitan wahtasab wa ru'yatun shafa'atun wal hawd wa mashu khuffaini wa hadhi ba'd. Hadithi ambazo zimetawatar ni hadithi man kadhaba alayya mutaammida na hadithi man bana lillahi baitan wahtasab au man bana lillahi baitan, na ru'yatullahi ta'ala, na hadithi za shafa'a, na hadithi za haud na mashu al khuffain ni katika hadithi zilizokuja kwa tawatur. Kwa hiyo haifai mtu kupinga wala kutia shaka ndani yake. Inshallah kwenye darasa nyingine tutakuja kufafanua kuhusu masala ya haudh kidogo, alafu tutaendelea na suala la al-mizan wal jazaa ala al-a'mal. Wakadhalika al-a'malu yawma'idhin tura mawdu'atan. عندكم هكذا موضوعة حال 14 شهر صفر. ها؟ ما هو البيت الأخير؟ تقول kuanzia yusqa biha as-sunni a'dhaba sharbatan ويذاد كل مخالف فالثاني. Atanyeshwa kwa vyombo hivyo sunni kwa kinywaji kilicho kitamu, na atazuiliwa kila mwenye kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwenye kufitini. Watu wasichukulie mzaha, mambo ni hatari sana. Al-amru jiddu khatir. Lakini nafsi Watu wanasahau kama kuna mbele yetu kuna jambo tunajiliwaza na hali ya maisha ya dunia. Nasallallahu alaihi wasallam, nasallallahu aljanna wal firdaus al'a. Haya, leo sitawasikiliza pata saa insha Allah tuje kusikilizana kwenye darasa nyingine. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.